Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepoa sana. Makambi mtaa wa Mikocheni. Yes, karibuni tena kwenye kipindi kingine katika asubuhi ya leo, na tayari mgeni wetu ameshafika, mkurugenzi wetu wa idara ya uchapishaji katika jimbo letu la ICT atakuwa pamoja nasi. Basi na tuombe. Baba yetu uketie mahali pasili juu mbinguni, tunakuita na tunakushukuru tena katika masaa haya ya asubuhi. Tunapoingia kwenye kipindi kingine cha mafundisho ya kanisa, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Mchungaji atakaposimama, zungumza kwa niaba yake ukimtumia kama chombo tu, lakini tukaisikia sauti yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Pastor, karibu sana.
Makambi mtaa wa Mikocheni 2024. Makambi mtaa wa Mikocheni 2024. Nitakwenda na familia yangu. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo nanyi katika makambi ya mwaka huu. Jina la Bwana na litukuzwe. Asante sana kwa mwenyekiti kwa kunitambulisha. Kwanza ninapenda kuleta salamu kutoka kwa mwenyekiti wa jimbo, mchungaji na mwenyekiti wetu Deogratias Bambaganya. Anawasalimu sana. Anawatakia baraka za Bwana katika makambi ya mwaka huu. Na nipende kumshukuru sana Mungu kwa mchungaji George Audax Baraka pamoja na timu yake ya wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali katika mtaa huu na washiriki wote kwa ujumla kwa kuandaa kambi zuri hili. Mungu na awabariki sana. Katika makambi ya mwaka 2024 hapa Mikocheni, mimi ninasimama juu ya mafundisho makuu. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina mafundisho makuu 6. Hivyo kila mshiriki anapaswa kufahamu. Na fundisho letu la kwanza ni fundisho kuhusu Mungu. Katika fundisho hili la kwanza, fundisho kuhusu Mungu, lina imani za msingi 5. Ya kwanza, maandiko matakatifu. La pili, utatu mtakatifu. Tatu, Mungu Baba. Nne, Mungu Mwana. Na tano, Mungu Roho Mtakatifu. Fundisho la pili ni fundisho kuhusu mwanadamu. Katika fundisho hili kuhusu mwanadamu kuna imani za msingi 2. Ya kwanza, uumbaji. Ya pili, asili ya mwanadamu. Fundisho la tatu ni fundisho kuhusu wokovu. Katika fundisho kuhusu wokovu lina imani za msingi 4. Ya kwanza, pambano kuu. Ya pili, maisha, kifo na ufufuo wa Kristo. Tatu, uzoefu wa wokovu. Na nne, kukua katika Kristo. Fundisho la nne ni fundisho kuhusu kanisa. Katika fundisho linalohusu kanisa kuna imani za msingi 7. Ya kwanza, kanisa. Ya pili, masalio na utume wake. Tatu, umoja katika mwili wa Kristo. Nne, ubatizo. Tano, meza ya Bwana. Sita, karama za Roho na huduma. Na saba, karama ya unabii. Fundisho la tano. Fundisho la tano ni fundisho kuhusu maisha ya Kikristo. Katika fundisho la maisha ya Kikristo Kuna imani za msingi tano. Ya kwanza, sheria ya Mungu. Pili, Sabato. Tatu, wakili. Nne, tabia ya Kikristo. Tano, ndoa na familia. Fundisho la sita ni fundisho kuhusu mambo ya mwisho. Katika fundisho hili la sita linalohusu mambo ya mwisho, kuna imani za msingi tano. Ya kwanza, huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni. Ya pili, kurudi kwa Kristo mara ya pili. Tatu, kifo na ufufuo. Nne, millennium na mwisho wa dhambi. Na tano, nchi mpya. Kanisa la Waadventista wa Sabato katika mafundisho yake sita ambayo yamejikita katika kitabu cha Biblia. Na ndani ya mafundisho hayo sita tuna imani za msingi 28. Kama nilivyowaambia hapo awali ya kwamba fundisho la kwanza lina imani za msingi 5, fundisho la pili kuhusu mwanadamu 2, fundisho la tatu kuhusu wokovu na 4, na fundisho la nne kuhusu kanisa na 7, na fundisho la tano linalohusu maisha ya Kristo na imani za msingi 5, na mwisho fundisho la sita kuhusu mambo ya mwisho na 5. Ukijumlisha unapata imani za msingi 28. Wow. Ili ndilo kanisa langu. Ndilo kanisa ambalo nimeamini. Nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamini kupitia mafundisho hayo. Nikamkiri Yesu. Nikabatizwa. Ninaishi mpaka Yesu atakapokuja nikiwa salama kabisa katika mafundisho ya maandiko matakatifu yaliyojengwa katika mafundisho hayo sita na imani za msingi zipatazo 28. Sasa katika kambi la mwaka 2024 tunakwenda kujikita katika mafundisho makuu mawili na imani za msingi mbili. Mchungaji, unaeleza nini? Ninaeleza hivi. Fundisho ambalo tunakwenda kujifunza katika makambi ya mwaka huu ni fundisho la pili linalosema fundisho kuhusu mwanadamu. Na katika fundisho hili la pili linalohusu mwanadamu, tunakwenda kujikita katika imani ya msingi inayosema asili ya mwanadamu. Wangapi wananifuatilia vizuri? Asante sana. Na baada ya hapo, katika kambi la mwaka huu tutakwenda kujifunza kuhusu fundisho la nne. No, fundisho la tatu. Fundisho la tatu linalosema kuhusu wokovu. Na pale tunakwenda kujikita katika imani ya msingi inayosema kukua katika Kristo. Tutakuwa tumemaliza makambi yetu kwa mwaka 2024. Haleluya. Asante sana. Sasa ninakwenda kujikita katika fundisho la pili linalosema kuhusu mwanadamu, fundisho kuhusu mwanadamu, na nakwenda kujikita katika imani ya msingi inayosema asili ya mwanadamu. Ikiwa una kalamu yako na una karatasi yako, kama si daftari au una laptop yako, unaweza ukachukua nukuu muhimu zikakusaidia katika maisha yako na kuwa na kumbukumbu sahihi kwa kambi la mwaka huu. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana. Saa imefika. Ninakuomba Roho wako Mtakatifu atusaidie sisi sote ili tutoke katika mafundisho haya, tutoke na kitu kitakachotusaidia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru, amina. Asili ya mwanadamu. Biblia kama chanzo sahihi kinachoaminika inatoa taarifa zilizo wazi juu ya asili ya mwanadamu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko matakatifu yanasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Lakini pia Biblia inaonyesha jinsi gani mwanadamu aliumbwa, nani alimuumba hadi ukamilifu wake. Katika kitabu cha Biblia sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa akiwa mkamilifu, katika hali njema. Hali njema maana yake hakuwa na kasoro yoyote, ndio, hakuwa na dhambi, hakujua kifo. Nini maana yake? Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6. Dunia ilikuwa njema, hakuna kifo kwa kiumbe chochote wala mmea, hakuna kitu kinachoitwa dhambi. Kifo ni nini? Maana leo watu wanakufa. Sasa kifo ni nini? Msamiati wa neno kifo ni neno ambalo Mungu alilitamka wakati baada ya uumbaji, akimkabidhi Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, mahali pa kuishi na chakula watakachokula na nini wasile. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, mtakula kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu alitoa taarifa ya kifo kwamba kitawapata Adamu na Hawa endapo wataasi amri aliyowapa. Kwa hiyo kifo kitakuwa ni matokeo ya kuasi, matokeo ya dhambi. Kwa bahati mbaya wazazi wetu hawa hawakubaki kuwa waaminifu kwa amri waliopewa, na wakaasi, wakala matunda ya mti waliokatazwa, na kifo kikaingia katika sayari yetu, kikawa sehemu ya maisha katika sayari yetu. Mimea, wanyama, wanadamu wote wakakumbwa na kifo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na mstari wa 19, 17 hadi 19, Biblia inasema, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, na jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hapa ndipo jamii ya wanadamu wanatiririka machozi pale ambapo wanapoondokewa na wenzi wao, wanapoondokewa na wazazi wao, wanapoondokewa na watoto wao, wanapoondokewa na jamaa zao. Hali ya wafu. Kuna maswali mengi ambayo watu wa aina mbalimbali wanajiuliza, na wengi wanatoa majibu tofauti tofauti kuhusiana na hali ya wafu. Watu wa imani mbalimbali wanajaribu kueleza hali ya wafu kwa kadiri wanavyoamini wao. Na hapa ndipo mkanganyiko unapoanza kutokea. Maswali yanayoulizwa ni haya yafuatayo. Najaribu kuyaonyesha machache tu. Kifo ni nini? Watu wanapojiuliza swali hili ya kwamba kifo ni nini, ni kwa sababu ya hali iliyowapata kwamba walikuwa wakiishi na baba yao na mama yao, walikuwa wakiishi na watoto wao, ndio walikuwa wakiishi na viongozi wao, wakiwemo wachungaji, wazee wa kanisa, washiriki wenzao, walikuwa wakiishi na wafanyakazi wenzao. Lakini ghafla anaambiwa ya kwamba amekwisha kulala mauti. Anajiuliza, hivi kifo ni nini? Swali la pili, kinatokeaje kifo? Maana mtu anaambiwa ya kwamba aliingia kulala tu. Walikuwa wakizungumza pamoja, ndio wakapata chakula na wakaenda kupumzika.
Lakini ghafla asubuhi anaambiwa fulani amelala usingizi wa mauti. Kinatokeaje kifo? Swali la tatu, mtu akifa atakuwa hai tena? Mtu anayejiuliza maswali haya ni yule ambaye amekuwa akiishi na baba yake, ameishi na mama yake, amewapenda sana, ndio. Sasa amelala hivi, nitamuona tena? Mme wake mpenzi, mke wake mpenzi, rafiki yake mpenzi, ndio. Sema hivi, atakuwa hai tena? Swali la nne, mtu akifa anakuwaje huyo mtu? Lakini la tano, mtu akifa ana mahusiano gani na walio hai? Hivi mtu akishakufa, je, ana mahusiano tena na watu walio hai au mahusiano hayapo tena? Halo? Hapo ndipo kuna mikanganyiko ya majibu mengi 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 ajabu. Na hata wengine leo ndani ya kanisa hili bado uelewa wetu unakuwa tofauti tofauti. Pamoja na maswali mengi mengine mengi yanayoulizwa nje ya haya machache, majibu yanatolewa kujibu maswali haya ni maswali yanayopata majibu sahihi katika vyanzo sahihi. Kumefanya watu wengi wabaki wakiwa na njia panda. Njia panda, niende wapi? Jibu gani zuri zaidi? Na wengi hata wale waliojiita Wakristo wamejikuta wakitoa majibu ambayo yako nje ya maandiko matakatifu. Katika somo hili tutashughulika kujibu maswali haya na mengineyo pia. Tunapanua wigo wa uelewa. Wengine wanaelewaje, hasa wale wa imani mbalimbali katika za Kiafrika. Uelewa huo utatusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazotokea katika maisha ya kila siku katika jamii zetu na kutuimarisha katika imani yetu pia. Maandiko matakatifu yana majibu yanayojitosheleza katika mada hii ya hali ya wafu. Ili kuelewa vizuri somo hili, tutaanza kuangalia asili ya mwanadamu kwanza, ndipo tujue hali ya wafu. Na ndio maana nilikuwa nimewapeleka kujua asili ya mwanadamu ili tuweze kujibu maswali haya ambayo yanatatiza. Mungu hapa anathibitisha kauli yake kwamba kifo ni matokeo ya kutokutii amri zake Mungu. Kwa kushindwa kutii, kifo kimeikumba jamii ya mwanadamu. Mjumbe wa Mungu Mama Ellen G. White anaeleza hali ya wanadamu baada ya kuasi kwa kusema, kuanguka kwa mwanadamu kuliijaza mbingu yote na huzuni. Ulimwengu ambao Mungu alikuwa ameumba ulikuwa umekumbwa na laana ya dhambi na kujazwa na viumbe vilivyokumbwa na janga la kifo. Hakukuwa na njia ya kuepuka kwa wote waliokuwa wamevunja amri. Malaika walinyamaza, waliacha kuimba nyimbo zao za sifa. Mbingu yote ilijazwa na maombolezo kwa janga ambalo dhambi ilikuwa imeileta. Hii ni Wazee na Manabii katika dondoo ile ya 63. Wainjilisti wa vitabu nawapongeza sana. Ninawaona hapa na ninaona meza kubwa pale nyuma pale, mkiangalia pale ipo meza kubwa ya vitabu. Mwaweza kuwaona wainjilisti wa vitabu wakawapatia vitabu mkajisomea. Maana kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mungu amelipatia hazina kubwa. Kila kitu kipo katika kanisa hili. Kwa hiyo mwaweza kupata vitabu hivi na mkajisomea mwenzangu. Paulo akiongelea jinsi kifo kilivyoingia duniani anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi. Anaongeza katika aya ya 14 anasema hivi kwamba sasa mauti imetawala wanadamu wote, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi, ifananayo na kosa la Adamu aliye mfano wake yeye atakayekuja. Ni dhahiri kwamba kifo ni matokeo ya kuasi kwa mwanadamu kumuasi Mungu. Kwa hiyo wapenzi, leo tunakufa pamoja na kuumbwa tukiwa wakamilifu, lakini baadaye kifo kinakuja. Sababu kubwa ni uasi, na uasi huu ni kuasi sheria za Mungu, kumuasi Mungu mwenyewe ambaye ndiye muumbaji wetu, kama ambavyo kitabu cha Mwanzo kilieleza. Sasa kifo kinatokeaje? Maswali yale ambayo tumekuwa tukiendelea kujiuliza kwamba kifo kinatokeaje. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu anaeleza jinsi mwanadamu alivyoumbwa, na kuanzia hapo tutapata uelewa wa namna kifo kinavyotokea. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mavumbi ya nchi, apal min hadamal, jumlisha pumzi ya uhai ni smart haim. Hapo unapata kitu kinachoishi au living being. Damal ni neno linalomaanisha mavumbi ndiyo yanayotumika kumuumba mwanadamu, yani Adamu, ni mavumbi ya nchi. Halafu Mungu akaongezea pumzi, nasema katika lugha ile ya original ya maandiko matakatifu, ambayo wakati mwingine imeitwa roho. Hiyo pumzi ndiyo ikafanya hayo mavumbi kuwa hai, kuwa na uwezo wa kutenda, kufikiri. Pumzi inapotoka basi mtu hawezi kuwa hai tena. Ayubu sura ya 34 mstari wa 14 na 15 anasema, kama akimwekea mtu moyo wake akajikusanyia roho yake na pumzi yake, wenye mwili wataangamia pamoja nao, wenye mwili watarejea tena kuwa mavumbi. Hivyo mavumbi peke yake hayawezi kuishi, hayawezi kuwa na uhai, na pumzi peke yake haiwezi kuishi, si kitu. Ila pumzi inapopuliziwa kwenye mavumbi ambayo Mungu ameyaumba, ndipo inapokuwa nafsi hai. Nafsi hai maana yake kikawa kitu kamili chenye uwezo wa kutenda, chenye akili, kuwasiliana kiroho na mwili. Uumbaji wa mwanadamu, Biblia inaeleza kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi, hakuna tofauti na wanyama wengine walivyoumbwa, kama unavyoweza kusoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 na Mwanzo sura ya pili mstari wa 19. Pumzi aliyoweka mwanadamu hakuwa tofauti na vingine, ni sawa kabisa nayo hata ndege pia. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 30, Mwanzo sura ya 7 mstari wa 22, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 na 24. Haleluya. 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 Unajua wanadamu tunapoanza kujifunza haya mambo ya uumbaji na mambo ya kifo, hapa mwanadamu unamuona amekuwa mkimya sana. Yaani anakuwa mkimya sana kwa sababu mwanadamu hitaji la moyo wake ni kuendelea kuishi hivyo milele. Yaani neno kifo, mwanadamu kwake hiyo ni janga kubwa sana. Na hasa watu ambao wameshafanya investment, watu ambao wamewekeza, wana mahela yao, wana majengo yao, wana mashamba yao, wana manini yao, ameoa mwanamke mzuri, na Biblia inasema ndoa inadumu tu kwa sababu baba na mama wako hai hapo, lakini akilala mwenzio anaweza kuchukuliwa tena, roho inauma. Na wengine wanasema sasa ni bora tukafa wote bwana. Haiwezekani. Wapo inawatokea wote kwa pamoja pap, lakini bwana kuna wakati mwingine anabaki. Sasa Biblia nayo haikatai. Sema sasa pastor, mimi nikilala mwenzangu asiolewe. Unampa mtihani tu pastor kwa kweli. Kwa sababu hata akitaka akulizisha anaweza akasema hamna shida, tutamtia moyo. Hakika kudanganya. Kiuhalisia yule akitaka mwenyewe, akitaka kuolewa anafanya nini? Ataolewa.
Au mama anasema mimi bwana nikifa baba fulani usioe. Kwa kweli anaweza akakuliwaza, anasema kabisa. Tena mimi mimi hebu niangalie usoni. Bwana anakudanganya. Kwa sababu akitaka wakati we haupo. Yaani yeye akitaka bwana atafanya nini yeye? Ataoa. Sasa hapo ndipo sasa mambo yanakuja yanagongana. Na hizo ni akili tu za kibinadamu tu. Lakini ukweli maandiko matakatifu yako wazi, yanasema aliye hai anajua iko siku atakufa, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Niwakaribishe wapenzi wa Bwana katika kipindi hiki. Huenda yuko mtu ana swali na huenda mtu ana jambo la kusema. Tuna dakika 23 tunaweza tukazitumia vizuri hizi. Niwakaribishe, maana tuko darasani na tunajifunza. Hiki kipindi sio kipindi cha kuhubiri, no, ni kipindi cha kujifunza mafundisho makuu tuyaelewe vizuri, asili ya mwanadamu hata kifo chake mwanadamu. Ikiwa uko mkono sehemu fulani waweza kunyosha mkono, na watu wa vyombo unaweza ukasaidia ukatupelekea mic pale ili tukasikia pia mrejesho kutoka huko kwenu. Karibuni. Je, kuna mtu anahitaji kuuliza swali? Huenda kuna mtu ana swali. Tuone mikono ikiwa kuna mtu ana swali. Yuko mtu pale ana swali pale. Pale. Watu wa vyombo, sijui tuna maiki za kutosha tuweze kupeleka pale. Okay, wakati wa vipindi vikiendelea basi mtu mnakuaga na maiki zenu ziko karibu pale ili tusipoteze muda. Dakika 23 zinakwenda. Okay. Huku. Ya, mtusaidie tu wakati mtusaidie tu wakati ziwe tayari kipindi kile cha mahubiri tu ndo hayanaga maswali kwa kweli, lakini hivi vipindi vingine maiki ziwe tayari, mtusaidie ili watu waweze kuuliza, watu waweze kutoa michango yao ya mawazo. Ya. Tuna dakika 21. Wale walionyosha mikono, nyosha mikono tena wawaone. Okay, asante. Asante.
Asante Pastor kwa mafundisho yako. Nimekuwa nikisikia wahubiri wanafundisha tofauti tofauti juu ya asili ya mwanadamu. Wengine wanaita dhambi ya asili, kwamba Adam alitenda dhambi ya asili. Lakini mahali pengine pia imeandika ya kwamba asili ya mwanadamu ni dhambi. Hebu naomba utusaidie hapo.
Muuliza swali anaeleza vitu vikubwa viwili. Cha kwanza dhambi ya asili. Ya pili anasema asili ya mwanadamu. Sasa hapo na sijakuelewa vizuri hapo kwenye neno asili ya mwanadamu. Mimi ndio nimefundisha hapa kutoa fundisho la asili ya mwanadamu. Kama umenifuatilia vizuri wakati natiririka kwenye asili ya mwanadamu, nimejaribu kukuonyesha namna ambavyo mwanadamu amepatikana au kupatikana kwa mwanadamu. Na nilipoeleza kuhusu kupatikana kwake, nimeeleza vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni juu ya mavumbi, cha pili pumzi ya uhai. Hivi viwili vimemtoa mwanadamu. Lakini kaeleza pia kwamba tunakwenda tunashughulika sasa katika makambi haya juu ya kifo. Kifo kinatokeaje? Tukaeleza kwamba sababu kubwa kubwa iliyosababisha ni huyu mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa ukamilifu wote, huyu mwanadamu huyu kuasi sheria ya Mungu au maelekezo ya Mungu aliyempatia pale Eden. Kitendo hicho cha kwenda kinyume kimesababisha mwanadamu kuingia katika tukio la kifo. Sasa katika mafundisho mbalimbali, nashukuru linakuja ile la kwanza ulosema watu wanapofundisha kuhusu habari ya asili, dhambi ya asili. Ili ni fundisho ambalo linatolewa, sitaki kutaja madhehebu mengine, ni fundisho ambalo linafundishwa kutokea kwenye doctrine za mafundisho ya madhehebu mengine. Ndio maana nimejikita sana hapa kwa wale ambao nimeanza nao. Nashukuru swali lako ni zuri sana. Mungu akubariki. Nimejikita sana kueleza mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimejaribu kutililika vizuri na imani zake za msingi na kuja mpaka kwenye hilo fundisho la pili na kujikita kwenye asili ya mwanadamu na mwanadamu anakufa kwa sababu gani. Kwa hiyo we kamata hizi point tu kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa ukamilifu wote bila kasoro yoyote. Moja. Mbili, mwanadamu akapelekwa pale Eden, akapewa maelekezo ya kuishi Eden. Tatu, mwanadamu yeye mwenyewe amechagua kuasi. Nne, kifo kikamkuta. Halo? Sijui nimejitahidi rafiki.
Nimewahi pia kusikia mafundisho kwenye kanisa letu kwamba mwanadamu ana asili ya kutenda dhambi. Ndicho kilikuwa kipengele hicho cha pili. Je, kweli tuna asili ya kutenda dhambi?
Kwa hiyo swali umelibadilisha tena limeenda la tatu hilo. Asante sana. Hamna shida, uko vizuri.
Haya, tuendelee.
Barikiwa sana. Pastor Nzota, hebu karibu usaidie hilo eneo. Sasa umeelewa hilo swali hivyo hivyo, yani kama alivyouliza sala tatu hili, swali la tatu hili kwamba mwanadamu ana asili ya kutenda dhambi, si ndivyo hivyo? Yeah, mwanadamu ana asili ya kutenda dhambi. Sasa umakini unahitajika sana kwenye hilo swali. Kutokea wapi sasa? Yani unanielewa? Swali zuri sana, lakini kutokea wapi? Kwa sababu kutokea mwanzo pale penye asili ya mwanadamu, ukinifuatilia vizuri nilivyotiririka, sio mpango wa Mungu wa asili ya kumuumba mwanadamu ili mwanadamu adondoke dhambini. Sio asili ya Mungu hiyo. Yaani hiyo tuweke vitu tunyooke. Ila huyu mwanadamu huyu ameanguka kwa takwa lake mwenyewe la kukataa amri au maelekezo ya Mungu. Sasa hilo swali hilo tuanzie wapi? Ikiwa tunaanzia hapa pa mwanadamu yeye kuamua kukataa na kudondoka, basi ndio ana asili hiyo sasa ya kudondoka dondoka ndio. Lakini ukimchukua kutokea kule mwanzo kabisa kwenye piwa kule, hana hiyo mzee. Haukuwa mpango. Hata wewe leo samani, lakini una mtoto, toa mtoto wako, unajua yani unawekeza pale kwa mtoto maelekezo yote ya heshima, adabu. Mwanangu upate elimu, uwe mfanyakazi bora. Unafurahi sana ukisikia hata yani jina lako lina mtoto. Unajua mtoto wako analikuza jina lako huko. Sasa anaweza kukuza kwenye maeneo mawili. Anaweza kukuza vizuri yani na wewe ukapata raha, yani ukaamua kuteremka teremka, hata kama ulikuwa una mpango wa kuteremka teremka humu njiani njiani humu. Lakini utataka ushuke shuke tu utembee ili watu waseme jamani ndio baba wa mtoto. Sijui unanielewa, yani unajisikia. Lakini kuna wakati unaweza mtoto yule akapeleka vibaya, ukatamani hata usionekane kabisa kwa sababu si jina limechafuka sasa wakati huo. Sasa ndiyo hii ukiangalia kwenye asili kabisa mwanadamu alikuwa mkamilifu mzee, hakuwa na asili hiyo. Ila hapa alipojitengenezea mwenyewe kukaidi. Kwa kweli ndio hivi sasa leo unaona tunadondoka dondoka tu, ila basi Kristo naye mwema amejitoa mwenyewe, tukimwendea tunatakasika. Asante. Nimeona nimsaidie mzee Nzota, lakini Nzota bado una nafasi ya kueleza, bado na Pastor Ngondo hapo naona mkono una nafasi ya kueleza, ili muuliza swali ameuliza maswali mazuri kwa faida yetu sote, tutoke hapa tukiwa tumebarikiwa. Karibuni. Naomba maiki ziende kwa wachungaji sasa. Iende kwa Pastor Nzota hapo, tusimluke, afu tuje kwa Pastor Ngondo.
Nafikiri nsiwe najibu swali kwa nguvu, nitumie mantiki. Katika hali ya pekee kwenye hilo swali la pili alilouliza linahusiana na fundisho jingine tutakalojifunza baadaye kwenye mambo ya wokovu, kwamba kuna wanaoamini kwenye wokovu kwamba binadamu yuko hivi, kwa hiyo hafai kuokolewa kwa namna hii, na yeye ameanguka, ana asili hii, na ni fundisho pana tu, na ndio sababu na tulia tu kwa vile leo unafundisha asili ya mwanadamu. Lakini tutakapojifunza kwamba wokovu ni nini, unapatikanaje, na kwa nini Yesu aje, na mwanadamu yukoje, na kwa nini Yesu afe, utakuta ni mambo mengi. Kwa hiyo ndio sababu kwenye masomo yetu yako 28, lakini kwa hili unaloongea linahusu tu hako kakipengere, na neno lilotumika ni asili. Je, huyu binadamu alipatikanaje duniani?
Asante sana mchungaji. Pastor Ngondo.
Muuliza swali, jibu ni ndio, kama ambavyo ameuliza swali. Katika kitabu cha Warumi 5 fungu la 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa wote tuna mwelekeo wa dhambi. Katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 24 la 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ni kama vile ambavyo mchungaji, yani baada ya dhambi kuingia, nikiweka simu yangu hapa, hii simu nikiweka hapa haiwezi kusimama, itaanguka. Sasa ili simu ishikilie hapa, lazima kuwe na nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo ni neema ya Yesu inatufanya tusiteleze kwenda dhambini. Asante.
Asante sana. Nirudi kwa muuliza swali. Tukisema twende kwa mwingine unajisikiaje moyoni bwana?
Nasikia kwamba bado jibu sahihi
Naam.
jibu sahihi kwa sababu inatakiwa tuwe na jibu moja tu.
Okay. Ndio.
Mtu akiuliza ya kwamba asili ya mwanadamu ni nini, itamkwe moja, isizungumzwe kwamba kabla hajafanya dhambi alikuwa hana mwelekeo wa dhambi, sasa ana mwelekeo wa dhambi. Kwa nini tusiende tu ya kwamba asili ya mwanadamu ni kutokutenda dhambi? Hiyo ndio asili yake ambayo Mungu alituumba nayo, maana hatuna asili mbili. Mimi mawazo yangu, kwa sababu tunajifunza, ni mawazo yangu tu kwamba hivyo, kwamba ikiulizwa hivyo basi tujue kwamba asili ya mwanadamu ni hii, ni moja, ni Mungu alimuumba Adam bila dhambi. Hii nyingine ni ajali imemkuta mwanadamu katikati. Sasa tukisema kwamba kabla ya alikuwa na asili ya utakatifu, baada ya dhambi sasa ana mwelekeo wa dhambi, mimi hapo naona kama haijakaa vizuri.
Asante sana. Audax George.
Nashukuru sana. Kuna jambo moja ambalo ni rahisi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa tasoma hii, yaani mwanadamu alipoumbwa hakuwa robot. Sasa swali la msingi, je, alikuwa anaweza kutenda dhambi? Kuna maneno ya Kilatini yanatumika kuelezea hiyo, non posse non peccare. Alikuwa na uwezo wa kutenda dhambi na uwezo wa kutenda dhambi, vyote viwili alikuwa navyo. Kama wewe na mimi sasa, yaani Mungu alivyotuumba, mimi sasa hivi nina uwezo wa kutotenda dhambi kabisa na nina uwezo wa kutenda dhambi. Aya ya kwanza ninayoiweka ya maandiko sasa, moja ni Mwanzo 1 mstari ule wa anasema kila mstari 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, every what the Lord God made, kila kitu akiwepo mwanadamu, na tazama ni chema sana. Yaani hiyo total perfection, hakuna kilichohitaji kingine. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku sita. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na uwezo wa kutotenda dhambi kabisa ndani yake. Sasa nini kinatokea? Kuna ukweli usiopingika pia Mungu aliyousema katika Torati sura ile ya 30 mstari wa 15. Kwa kila mwanadamu, yani hata hapa. Hata hapa. Na ndio maana Mungu anasema iweni watakatifu maana mimi Bwana ni nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Ila ukitaka kuwatafuta michepuko si wewe, kwani Mungu ana michepuko? Sasa hapa Mungu anasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema.
Mauti.
Twende taratibu. Isije ikawa kama ambavyo mzee Kigwa ameanza, anasema mchungaji fulani alisema, neno la Mungu linasema. Sasa hapa tutasema neno linafanyaje?
Nasema.
Angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Sio? Yote yako mbele yako hapa. Sasa ikiwa utachagua uzima, chagua, ishi, ndivyo hivyo. Na Mungu anaheshimu uzuri wako. Wewe unafikiri siku ile wakati unaenda kule chocho, unafikiri malaika tu mdogo angeshindwa kukutandika mboko? Ungekula za adabu hata jioni ya leo. Lakini Mungu anajua wewe una uwezo wa kuchagua mema, ila umechagua mabaya, tutaonana, tazama siku inakuja. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu akiwa huru. Tutasoma pia kitabu cha historia ya ukombozi cha Ellen G. White, The Fall of Man, sura ya 3 inasema anguko la mwanadamu. Ndio utaona pale vizuri. Hata hapa tunaangaliana vizuri. Unaona mtu wakati anabatizwa anasema, je, utalitegemeza kanisa kwa zaka zako na zaka? Sasa ndio naamini. Alafu ndio mwizi wa zaka. Mzoefu. Sasa si uchaguzi wako. Na unaweza ukala zaka bado ukaendelea kuishi. Ukanunulia na gari na ukaliendesha na alipati ajali. Sio kwamba ile kosa Mungu alielewi. No, kwa sababu anajua huyu mtu ana uwezo wa kuchagua mema au mabaya, lakini anasema tazama leo chagua nini? Chagua mema ufanyaje? Uishi. Mzee Kiguo, umeuliza swala la changamoto nzuri, lakini aya hizi zinathibitisha wazi kwamba chaguzi zetu ni kwa Mungu. Mungu akubariki sana.
Asante. Jambo la msingi ni uhuru. Hakumfunga hivi. Yaani ana uhuru mwanadamu. Ana uhuru wa kutenda jema, ana uhuru wake wa kutenda mabaya. Lakini ukitenda mabaya unakufa. Ndicho ambacho kimetupata katika hii asili ya mwanadamu. Zimebaki dakika 6. Zimebaki dakika 6. Kuna mtu mwingine ana mkono? Yuko wapi? Maiki chukua. Tunaomba maiki ikae hapo katikati hapo. Okay.
Nilikuwa na swali namna ambayo binadamu aliumbwa.
Karibu.
Kuna wengine wanasema kwamba Mungu vivyo vingine alitamka na binadamu akashuka chini akamfinyanga kwa mikono yake akamtengeneza. Lakini kwenye Zaburi 33 fungu la 6 inasema vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu. Sasa kipi ni kipi? Binadamu naye pia alitamkwa kwa neno la Mungu au Mungu kweli alimfinyanga kutoka kwa mavumbi kama ambavyo inasemekana?
Hebu soma Zaburi hiyo.
Anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Au Daxi, hebu imalize hiyo.
Yeah. Neno logos, okay? Hilo hilo pia tunaweza tukalipata katika Yohana 1, isituchanganye kwa sababu kwa neno kuna kutamka, lakini kwa neno kuna huyu pia anaitwa neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hii. Anasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Katika hiyo swala anasema mstari wa 10, naye neno alifanyika mwili, mstari wa 14, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Sasa hapa kuna ukweli juu ya kwamba Mungu alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Kuna ile kutamka, sio? Lakini nani aliyetamka? Aliyetamka pia ni neno. Sijui kama nachanganya hii. Kuna neno kwa maana ya lile lililotamkwa likawa, lakini anayetamka huyu ni neno ambaye hapa ni Yesu. Hapa anasema vyote vilifanyika, hakuna chochote kilichofanyika isipokuwa katika yeye.
Kwa hiyo hilo anaposema neno lilitamka kwa neno, ina maana inataja nani alifanya hiyo. Lakini alifanyaje? Alifanya kwa kusema, si ndio? Sijui kama kuna sehemu lakini hiyo Zaburi inaenda sambamba na kumtaja aliyefanya ni Kristo. Alifanya kwa namna gani? Kwa kutamka. Lakini ilipofika kumuumba mwanadamu alitumia mikono yake na udongo akafinyanga. Huyo neno ni muumbaji. Amen. Ndio. Hiyo ni moja ya sifa za Yesu kama Mungu. Sio kama Mungu, yani sifa ya uungu wa Kristo katika neno Mungu. Asante.
Asante sana. Naomba tusimame. Muda umetukimbia. Tuone swali lako ambalo wakati watu wamesimama tulipime kwamba tunaweza kulijibu muda huu au uliweke baadaye.
Basi nitaliuliza afu utalifanyia kazi. Sana sana pale mchungaji umetufundisha vizuri kwamba katika habari ya kifo ndio kuna majibu au mkanganyiko, majibu mengi. Sana ambalo mchungaji utuletee fafanuzi na mzizi wa neno roho, kwa sababu kuna fungu mfano linalosema kwamba katika Mathayo inasema kwamba msiogope wauao mwili, bali muogopeni yule anayeua mwili na roho. Sasa kumbe na roho inaweza kuuliwa au na mwili unaweza kuuliwa. Na sehemu nyingine wanasema kwamba mavumbi hurudia nchi na roho huenda kwa Mungu. Hapo ndio watu wanapopata upenyo kwamba binadamu anakuwa kama anaendelea kufa. Na ingine pengine unaweza kuona kwamba hapo kwamba au mfano tuseme wanadamu naweza kusema au wamebebwa kwenye gari. Dereva akienda mbio sana wanasema dereva umebeba roho za watu. Ni wamebebwa roho za watu, wamebebwa abiria. Sasa hapo ndio uweze kuweka maana ya roho ni nini inayoambatanishwa na hiyo pumzi au pumzi na nini. Hapo ndio pakuja kuweka sawazisho vizuri.
Asante sana. Mungu akubariki. Asante kwa sasa ni swali au umetupa maelezo. Sasa utaiweka vizuri mchana, nadhani tutaendelea vizuri. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika kipindi hiki cha mafundisho makuu. Zimebaki dakika 2, naomba tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana. Asante kwa kutupatia fursa hii ya kukaa miguuni pako na kujifunza pamoja. Asante kwa ajili ya kutupatia kambi la mwaka huu. Endelea kubariki na wale wenzetu ambao hawajaja na ambao tayari wamekwisha kuja. Endelea kuwabariki zaidi na zaidi. Bariki na wenzetu katika vipindi vinavyokuja baadaye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru. Amina. Asante.